Alikuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, mwendazake Nelson Mandela alizikwa katika maziara ya babu zake katika kijiji cha Qunu, Afrika Kusini. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na watu 4500, kati yao ni watu 450 pekee waliopewa idhini ya kupata fursa ya kufika na kuona mahali alipozikwa. Sifa tele na rambirambi zilitolewa kuhusu maisha ya kiongozi huyu ambaye kifo chake kimeacha pengo kubwa sio tu katika utawala bora barani Afrika bali katika ulimwengu mzima.
Ikiwa hii leo ni siku ya mwisho kwa raia wa Afrika Kusini na ulimwengu mzima kumpa buriani aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, shujaa, kiongozi mwenye mfano wa kuigwa na ulimwengu mzima, Nelson Mandela, aliyejulikana na wengi kama Madiba au Tata. Viongozi mbalimbali wakiwemo marais kutoka barani Afrika, wageni mashuhuri, jamaa na marafiki walijumuika hapa kutoa heshima zao za mwisho, ikiwa siku ya ndio kilele cha siku 7 zilizotengwa za maombolezi.
This world icon worked tirelessly, even after the achievement of democracy in South Africa, to continue improving lives.
Zaidi ya watu 4500 walihudhuria mazishi haya ya mwendazake Mandela, mazishi yaliyofanywa kwa njia ya kitamaduni ambapo jeneza lake liliwekwa juu ya ngozi ya chui kama ishara ya mti mkubwa kuanguka.
A very important philosopher, a very important pragmatist, a very important president.
Mbele ya jumba ambapo maombi ya mwisho yalipofanyika, mishumaa 95 iliwashwa, hii ikiwa ishara ya maisha aliyoishi duniani na jitihada zake za uongozi Afrika Kusini.
One of his favorite stories was of him chasing a piece of chicken with a fork at the dinner table with the family of a girl that he wanted as his girlfriend.
Sio familia tu waliomjua Nelson Mandela, marais waliohudhuria wakiongozwa na rais wa sasa wa Afrika Kusini Jacob Zuma nao pia walipata fursa ya kutoa risala zao, huku wito ukitolewa kwa raia wa Afrika Kusini kuendeleza sera za hayati Nelson Mandela.
Mandela's life also represented what was promising about the continent's future.
Madiba is very much our leader, our hero, our icon.
Madiba showed us the way.
As your journey ends today, ours must continue in earnest. Comrade Ahmed Kathrada.
Rafiki wa karibu aliyefungwa jela naye kwa miaka 26 katika kisiwa cha Robben Island wakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, Ahmed Kathrada alitoa kumbukumbu za mwisho. Ni dhahiri kuwa hayati Nelson ameacha pengo kubwa tu, sio tu kwa utawala bora barani Afrika bali ulimwenguni.
I have lost a brother. My life is in a void, and I don't know who to turn to.
Baada ya kukamilika kwa maombi, mwili wa mwendazake Mandela ulipelekwa kwenye maziara ya familia yake na ni watu 450 pekee waliopewa idhini ya kuhudhuria maziko hayo yaliyofanywa na jeshi la nchi hiyo. Ndege tatu zilibeba bendera ya Afrika Kusini angani na nyinginezo zikionyesha ishara ya buriani kwa hayati Mandela. Maisha yake yatasalia katika kumbukumbu ya vitabu vya historia ulimwenguni. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na Mola aweke roho yake mahali pema peponi. Bila shaka bara nzima na ulimwengu mzima umeweza kumpoteza kiongozi mtajika.